Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu ama nikusihi tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen baada ya Alikiba King Kiba kuweza kutoa nyimbo yake ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Mediocre. E bana, Mediocre, watu wengi wakiwa wanashindwa kujiuliza kwamba what is the meaning of mediocre, ambapo kila mmoja akitoa vitu tofauti tofauti, mwingine akisema hivi, mwingine akisema vile, lakini kwambie tu kwamba mediocre maana yake kabisa ni ujinga, ama tunaweza kusema mtu fulani hivi mjinga, yani ujinga wa mtu fulani, basi huyo ndo mediocre. Mtu fulani akiwa mjinga, basi huyo ndio mediocre. So mediocre imeweza kutrend sana mpaka sasa hivi iko namba 2 trending ya Bongo, lakini namba 1 ikiwa inashikiliwa na Zuchu pamoja na DiamondPlatnumz ambayo nyimbo inajulikana kwa jina la Cheche. So mtazamaji wangu, lazima utambue na lazima uelewe kabisa Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana day after day, na kila mmoja akiamini kabisa ukubwa wake ule pale umekuwa ukija kutokana na juhudi, lakini ufanyaji kazi kwa bidii ndio kitu ambacho kimeweza kumfikisha pale alipo. Watu wengi wameamini kabisa kwamba kuna ngekewa katika kazi, lakini pia kuna bahati katika kazi, lakini asikwambie mtu babwe, katika kazi ni kazi tu, yani kile ambacho kinaweza kukuweka wewe katika kazi si kingine bali ni kazi tu. Hayo mambo mengine utaweza kuongea uongeavyo, lakini at the end of the day lazima ujue kabisa when you want something you must have to fight for that thing or such kind of things that you want. So ndivyo inavyokuwaga na ndivyo inavyowezekana kuwa, kwa sababu always tunajua kabisa watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Alikiba na watu wamekuwa wakiappreciate sana. So moja kwa moja kwa mwanadada kutoka kipande cha Uganda, nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambayo ni mwanamke kutoka 256 kipande kile kule cha Uganda, ameonekana kuikubali sana nyimbo ya Alikiba ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Mediocre. So Zari the Boss Lady ameonekana mmoja kati ya watu ambao wameupenda sana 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 wimbo wa Alikiba ya King Kiba, na kila mmoja akiamini kabisa mwanadada huyo hapo alikuwa sawa kabisa na hakukosea kabisa kuupenda wimbo wa Alikiba, kwa sababu wimbo wa Alikiba unaonekana ni wimbo wenye mashiko na ni wimbo ambao kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuupenda kwa jinsi vile tu ambavyo umeweza kuimbwa, lakini vile ambavyo mashairi yake yameweza kupangiliwa, lakini ni wimbo ambao kama vile umekuwa ukichezeka. E bwana, unaambiwa nyimbo ya Alikiba ni nyimbo ambayo kusema za ukweli imekuwa ikipendwa na kila mmoja na kila mtu ambaye anapenda nyimbo za Afrika, lakini pia anapenda nyimbo za Kiswahili. So Zari the Boss Lady ameonekana akicheza wimbo huo hapo na akionekana akiburudika kabisa kutokana na alivyokubali wimbo huo hapo. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana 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 sana, na kila mmoja akiamini kabisa Alikiba kusema za ukweli kwa nyimbo hii hapa ni nyimbo ambayo imeweza kuwa kubwa sana na kila mtu ameweza kuikubali kusema za ukweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kudhani kama Alikiba angeweza kutoa nyimbo kama hii hapa, nyimbo ambayo kusema za ukweli imeshiba kila kitu, yani kuanzia melody, kuanzia maneno yenyewe, kuanzia beat, yani it is deserved to be hit song, kwa sababu hit song kama hit song inatakiwa iwe ya namna hii hapa, kwa sababu watu wengi wasingeweza kuamini au wasingeweza kujua kwamba Alikiba angeweza kuwa na uwezo wa kutengeneza nyimbo kama hii hapa, kwa sababu ni nyimbo fulani hivi ambazo Alikiba hatujazoea yeye kuziimba, kwa sababu Alikiba yetu shamzoea kabisa akiimba nyimbo fulani hivi ambazo hazijachangamka, nyimbo fulani ambazo yeye kama yeye akizimbaga zimekuwa zimepoa sana na zikiwa kwenye mahadhi sana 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 yale ya R&B, lakini this time ameweza kuprove watu wrong.
Kwa sababu ili uweze kuprove watu wrong, manake inakubidi ufanye kitu cha tofauti na watu wakione, lakini eti sio eti kuwaprovia watu wrong kwa maneno, watu wanataka kuproviwa wrong kwa vitendo. So Alikiba hicho ameweza kukifanya na watu wameweza kumwamini kweli. Kitu alichokifanya kusema za ukweli, kila mtu amekubali, kila mmoja ame appreciate na kila mmoja ameona kabisa Alikiba anastahiki kupewa ule uking, kwa sababu vitu ambavyo amefanya kusema za ukweli ni vitu vikubwa sana, na kila mmoja asingeamini kama Alikiba angeweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa namna ile. So Alikiba lazima apewe pongezi zake wherever you want, wherever you don't want, kwa sababu kitu alichokifanya kusema za ukweli ni kikubwa mno, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, Alikiba sijui aliwaza kitu gani mpaka akaimba neno mediocre, kwa sababu unawezekana ukawa umesoma kutoka form 1 mpaka chuo ukaenda masters, lakini ukashangaa neno mediocre umekutana nalo kwa nyimbo ya Alikiba. So kitu hiko hapo lazima bana uelewe tu kwamba haijatoka from nowhere mediocre, bali tu imetokana na ile creative kubwa sana ya Alikiba, kwa sababu nyimbo yenyewe pia angeweza kuiita tu mjinga na angesema mjinga wewe, lakini akasema mediocre. Yani mediocre bana, ya kusema za ukweli ameweza kuimbwa sana, lakini kila mmoja akiuliza mediocre mwenyewe ni yupi? Kwa sababu Zari usije ukawa unacheza tu nyimbo ya Alikiba mediocre, wakati kumbe mediocre anayezungumziwa ni mtu wa karibu yako. So kitu hiko hapo ni kama tahadhari, lakini watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na nyimbo hiyo hapo, wengine wakisema amemlenga Harmonize, wengine wakisema amemlenga Diamond, mwingine wakisema amemlenga Rayvanny. Yani kila mmoja amekuwa haeleweki kutokana kwamba King Kiba kama King Kiba, yeye amekuwa na tofauti na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo always akiwaga akifanya kitu moja kwa moja watu huenda kutrack kwa DiamondPlatnumz, but you never know, inawezekana pia kuna watu wengine ambao yupo nao ambao yeye anafahamu wana tabia kama hizo hapo. Kwa hiyo watu biashara la kuanza kuhukumu tu kwamba Alikiba kamlenga mtu fulani mtu fulani inakuwa sio poa. But by the way, unaweza kupata picha fulani ya vitu fulani ambavyo vinaendelea, unaweza ukapata majibu yote kutokana na situation hiyo hapo, lakini lazima uelewe tu kwamba moja kati ya watu ambao wako makini na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ni Alikiba, na watu ambao wamekuwa wakipenda na kusapotiwa kwa Afrika, lakini East Africa pia Alikiba akiwemo, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri na kila mmoja anaziona na kila mmoja amekuwa akifurahishwa na kupendezewa na kazi za Alikiba. So that's why Alikiba anaendelea kuwa mkubwa, anaendelea kuwa vizuri, anaendelea kupendwa sana kutokana na kazi ambazo anazozifanya yeye, na watu wengi wakimu appreciate na wakiamini kabisa one day atakuja kufanya vitu vikubwa kuliko hivi ambavyo anavifanya sasa hivi. So mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ambao unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.